23 ya mwaka 2003, sheria namba 23 ya mwaka 2003, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, Wizara ya Afya imetengeneza sheria ya kumtambua mganga sahihi na asiyekuwa sahihi, tabibu anayefuata utaratibu na tabibu asiyefuata utaratibu. Uganga wa kienyeji na tiba au uganga wa kienyeji na hayo mazingaombo unayosema ni sawa na tetere na njiwa. Njiwa na tetere hawana tofauti kwa muonekano na maumbile. Tofauti yao, tetere yuko huru, anafanya anachojisikia, njiwa yuko katika utaratibu wa yule anayemfuga. Uganga na tiba unaoruhusiwa na serikali ni ule ulio chini ya sheria iliyoandikwa mwaka 2002 ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, sheria namba 3, ambao huu ndio unatambulika kama utaratibu wa serikali katika watu wanaofanya huduma za tiba, ambao pia hata watibabu wa mambo ya kiimani wanaweza kupita kwenye utibabu huu, yani kama kuuza mafuta, kutengeneza maji, hivyo vyote vinaingia katika nafasi hiyo. Sasa mwenye haki na mamlaka ya kujua nani muongo nani mkweli ni serikali. Mimi sitaki kusemea kitu ambacho hakiko chini ya mamlaka yangu.
Ila Kiboko ya Chawi ulikuwa unamfahamu kwa kumuona?
Nimemsikia, sijawahi kumuona, nimemsikia. Nimesikia kafukuzwa, nimesikia.
Na utaratibu wake uliuona?
Sijawahi kwa sababu sijawahi kwenda kanisani kwake.
Kwa sababu tulikuwa tunaambiwa fomu lazima ulipe kiasi kadhaa ili kupata huduma tu ile ya maombi kuonana naye.
Wacha nikuambie kitu. Kadiri unavyojiblandi ndivyo ambavyo watu wanaweza kurespect kwa nafasi yako. Yeye alijitahidi kujiblandi na watu wakajikuta wanaingia na kubali. Lakini hii shughuli ya tiba ni shughuli inayokwenda kusaidia watu, kusaidia jamii. Ukimwambia mtu unataka 500,000 kumuona mgonjwa hajatibiwa, we manake unahitaji kundi fulani la wenye uchumi, kundi lisilo lenye uchumi huwataki. Sisi hapa kumuona daktari ni shilingi 10,000, vipimo kila kitu ni shilingi 10,000. Na kuna watu wanakuja hana na tunamsikiliza bure, tunamtibu bure. Kwa hiyo kama unatoa huduma utafanya vitu kihuduma, kama unafanya biashara utafanya vitu kibiashara. Na ukifanya vitu kibiashara bila kutoa huduma, na kwa sababu shughuli za dini hazilipiwi kodi, ukifanya biashara serikali itakubaini, lazima ikutimue tu.
Okay, sasa mimi nataka kufahamu unatoa majini, wachawi, unafanya hizo mambo za spiritual. Unaweza kuwafundisha wateja zako hapa namna ya kumwangamiza mchawi, kumuua mchawi, kwa sababu tuliona hizo clip zikitembea kwake yeye kwamba sijui fanya hivi ili kuweza kumuua mchawi. Lakini pia unaweza kujua kitu ambacho amevaa mteja wako ambaye amekuja hapo wa kike kimfano, akawa amevaa kitu fulani, unaweza ukakitaja. Kuna hiyo elimu na kuna huo uwezo nyinyi madaktari mnao?
Kamba hizo. Hiyo ni michongo ya kutengeneza majina. Mtu kavaa chupi nyeusi ndani kavaa kwake, unaijuaje? Wewe una mashetani.
Sababu tunaona clip, kuna clip tunaona ilikuwa inasambaa
Uongo huo. Kaka, uongo huo. Sijui alikuja wewe umezaliwa wapi, una watoto wangapi, mtoto wangapi? Ukizisikiliza vizuri utaona script imekosewa. Yaani kalishwa kingine, kuna mahala kachemka. Uongo huo.
kwa mtu nili mtu wa huduma hawezi kuona kitu alichovaa mtu wake labda, maana kataja kitu fulani, dada huyu anavaa kama vicheni fulani.
Hata kwa bahati mbaya. Uongo huo. Yaani hapo kawasiliana na hawala yake, wanajua kitu amecheza mchongo. Uongo mtupu. Wewe utajuaje mimi mke wangu anavaa cheni kiunoni au shanga?
Okay, sawa.
Si uongo tu.
So hizo ni kamba.
Kamba tu kaka.
Okay.
Uongo tu.
Sawa. Kwa kukazia tu hapo kwa sababu muda hauturuhusu.
Dakika 10 umeniomba.
Namaliza swali la mwisho.
Haya.
Watu wanauliza Dr. Sule anapanda kila siku kimaisha. Tunasema the richest spiritual doctor kwa Tanzania. Anamiliki gari ambayo ni milioni 300 kwenda mbele, jumba la kifahari, na tumesikia za ndani kwamba pengine mwaka huu, sio mtu aweke vitu vyako public, lakini sisi tuna vijana wako, tutauliza kina Jamali hapa, mwana wa Hasani, kwamba pengine mwaka huu kuna kasri la Dr. Sule litakuwa official launch. Hii siri ni nini? Bado vile vile tu kama ulivyotaja mwanzo.
Labda nijibu hilo tu kwa haraka. Siri ya mafanikio siku zote iko kwenye kufanya vizuri. Ukitoa huduma nzuri na watu wakafanikiwa, lazima utafanikiwa. Siku tatu zilizopita nilipata kuzungumza na moja ya vyombo vya habari. Niliwaambia kuna mtu nilimfanyia dua Mwanza. Akaniahidi mpaka kufikia Ijumaa kama jambo lake lingeenda sawa, yani mpaka kufikia tarehe 13, 14, kama jambo lake lingeenda sawa angeninunulia gari kama zawadi nje ya malipo yangu ya kazi. Ilipofika Alhamisi akanambia jambo lake liko kwa asilimia 75. Jumamosi akanipigia simu akanambia jambo lake liko kwa asilimia 100.
Kaninunulia gari jana na leo iko njiani na kuja kutoka Mwanza.
Bana,
Ukitaka kuiona kesho kutwa utaiona. Ni kesho itaingia zidi saa 10 jioni itakuwa hapa.
mimi kesho nakuja.
Hiyo ni zawadi.
Kesho nakuja.
Sio kwamba mimi nimenunua. Yaani mtu kaona nimefanya kitu na gari inatoka Mwanza. Kainunua yadi, kaileta.
Ni luxurious car.
Subiri uione. Lakini zawadi.
Luxurious car.
Hivi kama unapewa gari hata kama itakuwa bito, si gari?
Kwa sababu Dr. Sule, Mercedes Benz
Sio gari ya thamani sana, lakini gari nzuri, sio ya kutembelea mimi of course, lakini gari ambayo sema dokta, mimi nakupa gari kwa ajili ya yani mimi nakupa zawadi ya gari ya kutembelea familia yako.
Maana gari yako si milioni 300.
Yeah.
Yani family car.
Tunazungumzia milioni 10, ameamua milioni 10 kuendelea, mtu katoa.
Yani gari yenye thamani ya milioni 17.
Kuendelea.
Milioni 17, sio kuendelea, milioni 17.
Okay. Bah.
Kesho kutwa utaiona. Kesho inaingia.
Sasa wengine wanafeli.
Imeshaondoka saizi.
Sasa wengine wanafeli wapi mpaka wanapiga kamba?
Sasa Mungu kila mtu na jambo lake, lakini mimi sina mgonjwa anayemkatisha 500,000 hapa. 10,000 tu maisha yanaenda. Na unaona chini pale foleni ya watu wananisubiri.
Na bure wengine wanapiga.
Watu hawataki kuondoka, wananisubiri. Sasa si watuondoke mpaka tumuone dokta. Nimesema tukatishe mazungumzo kwa sababu chini na watu wananisubiri.
Mimi kitu ambacho kinachonifurahisha kwako, sijai kuona au manabii wengine kina KIBOKO ya WACHAWI amini, kuona raia wa nje ya nchi, lakini kwako nasikia watu from SA maandishi mawili, from Oman, wengine wanafunga safari kutoka kwao na kuja kwako. Wa Kenya ndo kama nyumbani kwao hapa. Kuna damu nakuja hapa mtu anaongeza Kiingereza mbele da mimi sijasoma, yani mimi mbongo boni ya.
Hiyo kawaida mimi kupata wagonjwa nje ya nchi, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hapo chini na watu kutoka mataifa tofauti hapo chini. Na miongoni mwa watu ambao wanataka kuzungumza na mimi wako hapo, baadhi yao wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo ni hali ya kawaida, lakini watu wanakubaliana na hili kwa sababu tunajaribu kutoa huduma na wanaiona huduma, wanafurahia huduma.
Mashallah.
Sio ujanja wetu, ila Mungu anatupa kibali katika kutatua changamoto na matatizo ya watu. Haja zao zinatekelezeka. Hilo ndio jambo kubwa.
Okay.
Nataka nipate maoni yako. Nimeona watu wengi maarufu wamezungumzia kuhusu hili swala la binti kubakwa na wengine wanadai amelawitiwa na utajwa kwamba ni askari pamoja ya vitu vya ulinzi hapo kutokea hapa Tanzania. Maoni yako kama kiongozi ambaye ama mtumishi wa dini, watu wanakutazama kama kioo, unalipi hasa maoni yako kwenye hili?
Kiongozi wa dini ya.
Kwa ufupi hilo nilishalitolea maelezo na nilizungumza na baadhi ya vyombo vya habari wakati niko safarini, lakini kitu ambacho naweza kukisema kwa upande wangu kwamba jambo hili linahitaji vyombo vya dola visimame kwa haraka, ifanye uchunguzi na itoe majibu sahihi kutokana na lile jambo. Na ni jambo lenye ukakasi, na ukakasi unakuja kwa sababu pale ndani kuna watu wanasema ulimfanya nini afande? Afande sio alifanyaje? Sasa.